Bado anawahudumia kwa namna ile ile ambayo Mungu amempa. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili yake. Amen. Na nimefurahi sana, kuna vitu vingi sana vya kimungu ambavyo tumeweza kushirikishana, na ninamwamini Mungu kwamba wakati mwingine atakuja kwa ajili ya mkutano wa Injili. Hebu sema amen. Kwa sababu yeye na mke wake Mungu anawatumia sana sana kwenye huduma ya uinjilisti. Kwa hiyo wakati mwingine kwamba ni vijana, kwamba ni wanawake watumishi wa Kristo, kwamba ni CMF au ni kanisa, tutakualika tena mchungaji kwa ajili ya huduma ya mkutano wa Injili wa nje. Amina. Na wakati huo tunaomba Mungu ampe mama nafasi ili uweze kuja naye muweze kumtumikia Bwana. Lakini kwa sababu pia anaandaa mikutano mikubwa sana ya kimataifa pamoja na wahubiri wakubwa wa nje, mimi naomba Bwana nijipigie debe kidogo. Hapa kanisani nina kwaya nzuri kama ulivyoona mbili, ila kuna nyingine tena leo hawajaimba, ila wote ni waimbaji wa viwango. Mimi kwa viwango vyangu na waamini ni wa viwango. Kwa hiyo nikuombe katika ile mikutano mikubwa sana unayoandaa kwa kushirikiana na watumishi mbalimbali wa Mungu wa ndani na wa nje, basi siku kukiwa na kanafasi kakwaya, hata kama ni moja, basi hata kama ni kwa siku moja, basi wewe niambie mchungaji, hebu niletee kwaya moja huko. Jamani, wana kwaya si njema hiyo? Amen, amen. Ili angalau basi na huduma nayo izidi kukua huko anakokwenda. Na sasa nikualike mtu wa Mungu uweze kuja kulihudumia kanisa la Bwana, na kulingana na mazingira yetu ya leo. Amen. Piga makofi anapokuja. Amen, amen. Niwaombe wazazi wote, mashemasi wote na walezi tuweze kusaidiana. Naomba kiti hapa. Tuweze kusaidiana, chukua kule. Tuweze kusaidiana watoto wawe na utulivu wakati tunapolisikiliza neno la Bwana. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Amen. Leo hatutapiga Kiingereza. Amen. Amen. Barikiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amenisema vikubwa mpaka naogopa. Mimi siko hivyo, ila amenitabiria ni mtumishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napokea huo unabii pastor. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya mengi, lakini kwa sababu ya muda niseme tu kwamba kwanza mchungaji na mamchungaji, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa huduma, lakini pia kwa kunipokea bila kunifahamu. Huwa ni vigumu sana kumpokea mtu kwenye madhabahu kabla bado hamjaonana au hujasikia. Bwana tusaidie. Lakini kwa imani hiyo Mungu awabariki sana, lakini pia mmenitunza tangu nilipofika. Mama mchungaji amekuwa akinihangaikia sana. Mama mchungaji, Mungu akubariki. Fanya kazi kubwa sana. Lakini pia nishukuru kanisa, Mungu awabariki kwa kazi njema. Najua mchungaji na mama mchungaji walifanya kwa sababu ninyi mlitaka ifanyike. Sema amina. Mungu awabariki viongozi wa kanisa na idara zote. Mungu awabariki sana. Na kwa kusema hayo machache, mimi naitwa Mchungaji Zakaria Matete, niko Kahama namtumikia Mungu. Nina familia yangu na mke wangu, na yeye pia ana huduma kuzidi ya kwangu. Sema amina. Mimi ni kama vile najifunza tu, lakini yeye naona kama vile ana hatua fulani. Lakini mshukuru Mungu pia kwa ajili yenu vijana, jinsi ambavyo mmeandaa semina hii. Ninaamini ya kwamba kuna kitu hata kimoja ambacho umekipokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa kazi njema, na niwashukuru pia hata kwa kazi inayoendelea. Nimefika hapa nikaogopa, nikamwona Mungu anafanya vitu vikubwa. Yawezekana alitaka nifike huku pia nijifunze.
Mmefanya jambo la imani, ujenzi huu ni mkubwa sana. Hebu mjipigie makofi. Nisipowatia moyo nitakuwa nimefanya vibaya. Kazi ni kazi ya Mungu na ni kubwa, lakini ni kazi ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa kazi njema. Naomba nisiwe na mengi ya kusema kwa kuwa leo ni siku ya mwisho na ninatamani nikimaliza ibada basi niweze kurudi Kahama leo leo ikiwezekana kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo nafikiri tunamalizia. Naomba fundi mitambo, sijui hiyo mic ndio iko vizuri zaidi, kia imekauka sana. Yes. Hallelujah. Kaniongezea hai kidogo. Naweza kaniongezea hai kidogo ili nisi. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya somo la mwalimu wa mafundisho ile asubuhi. Mtumishi, Mungu akubariki. Wakati unafundisha nikawa najiuliza sasa situmalize tu ibada, maana somo langu lote umelifundisha. Sasa sijui naenda kufundisha nini. Lakini Roho Mtakatifu atanipatia neema na mimi nitaongezea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unayo amani sema amina. Jamani, mimi ni mwinjilisti, napenda penda makelele kelele sana. Kama unayo amani sema amina. Amen. Basi rudie tena kwa majina, naitwa Mchungaji Zakaria Matete kutoka Kahama. Na tumekuwa na semina yetu, lakini leo hatutaendelea na vile ambavyo tulikuwa tumeanza navyo. Tutakuwa na somo linalosema umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Yesu alizungumza kitu fulani cha muhimu sana baada ya kuwa amemaliza kazi yake hapa duniani. Na alipokuwa anataka kuondoka, aliwazuia wanafunzi wake. Kweli ni yeye ndiye aliyewaambia, enendeni ulimwenguni kote mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Katika kitabu cha Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15, aliwapa agizo la kwenda kuhubiri, na mambo mengi aliyowafundisha akawaagiza kwamba wayatende. Lakini alipotaka kuondoka, kuna kitu fulani alikisema cha muhimu sana. Akawazuia wanafunzi wake kufanya chochote alichokuwa amekwisha kuambia tangu mwanzo. Katika Matendo ile sura ya kwanza mstari wa 8, akawaambia msifanye jambo lolote mpaka pale atakapokuwa amekuja juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mtaweza kuwa mashahidi wangu wa kweli kuanzia Yerusalemu na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo akawa anajaribu kutoa umuhimu wa Roho Mtakatifu katika utendaji wa kazi ya Mungu duniani. Na nataka nikwambie, tunapokuwa duniani tunatembea na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu aliyepewa nafasi kufanya kazi duniani pamoja na watu wa Mungu. Mtu yoyote ambaye ni mtumishi wa Mungu hawezi kutenda utumishi wa Mungu katika kazi ya Mungu bila Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye aliyepewa madaraka ya kusimama na mtu yoyote ambaye ni mtumishi wa Mungu endapo tu yuko duniani, ili aweze kukamilisha kazi za Mungu. Kwa hiyo Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hakuna uwezo wa kuweza kufanya kazi ya Mungu kama hakuna Roho Mtakatifu. Manake Mkristo anahitajika sana Ampate Roho Mtakatifu ndipo awe na uwezo wa kutenda kazi ya Mungu. Yesu akawazuia, msihubiri. Najua mmechemka ndani ya mioyo yenu, najua mnawaka moto, mnatamani kupasuka, lakini akawaambia msiende mkuhubiri Injili. Najua mnataka kutabiri, lakini msifanye hivyo. Najua mnataka kuomba, lakini msifanye hivyo. Najua mnataka kutoa, lakini msifanye chochote mpaka pale atakapokuwa amekuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mkristo analazimika kumpata Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakayeweza kumfanikisha Mkristo kuitenda kazi ya Mungu. Tuseme amina. Tuseme amina. Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye nguvu zote. Roho Mtakatifu ni maarifa yote ya kimungu. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili ambaye anaishi ndani ya mwili. Yesu akasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tunakaeje ndani ya Yesu? Yesu anakaeje ndani yetu? Anakaa ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yesu yuko ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manake Yesu ambaye sasa ni Roho Mtakatifu ndiye anakaa ndani yetu. Kumbuka wakati anataka kuondoka alisema, ninakwenda lakini nitakuja tena, sitakawia, nitakuja kwenu. Lakini alisema pia, nitamuomba Baba naye atawapa mtu mwingine ambaye atakuja badala yangu, atasimama kwa niaba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayekuja baada ya Yesu alikuwa ni Roho Mtakatifu. Anasema sitawaacha yatima, sitawaacha peke yenu. Maana wanafunzi wake walianza kusononeka, sasa Masihi anakwenda na sisi tunabaki peke yetu, itakuwaje? Tutafanyeje? Tulimuona anatenda miujiza, alinyamazisha bahari. Ni nani atakayetuliza bahari? Maana Yesu anaondoka, maana Yesu amekwenda. Ni nani atakayetenda miujiza? Akawaambia wanafunzi wake, msiwe na wasiwasi, maana mimi ninakwenda, alafu kufumba na kufumbua nitaingia ndani yenu. Anasema ya kwamba kama nisipoondoka yeye hawezi kuja, inanipasa niondoke ndipo aje. Mliona miujiza naitenda, sikuitenda mimi, ninakwenda kumruhusu aliyetenda miujiza ndani yangu aje ndani yenu, na hamtapungukiwa na kitu chochote, kwa sababu yeye aliyekuwa ndani yangu, yeye aliyetenda ndani yangu ataingia kwenu. Sema amina. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kwa sababu mnayo ahadi. Roho Mtakatifu ni ahadi ambayo Mungu aliiweka juu yetu. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, mtumishi wa Mungu alisoma, lakini nataka nikwambia kwamba hizi ni baraka ambazo Mungu alikuwa ameshazisema ya kwamba siku za mwisho nitamwaga roho yangu kwa watu wangu. Huyo Roho Mtakatifu atatenda kazi juu yenu. Na nataka niseme jambo moja, ya kwamba watu wengi wanajua ya kwamba Roho Mtakatifu anaishia kwenye kunena kwa lugha. Hapana, Roho Mtakatifu anaanzia hapo, lakini anakwenda zaidi. Na Roho Mtakatifu sio mtu wa kawaida. Roho Mtakatifu aishi tu kwenye ishara. Roho Mtakatifu ni maisha kamili ya Mungu ndani ya mtu aliyemwamini Kristo. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, manake yupo kwa ajili ya kutubadilisha ili tumfanane Mungu. Yupo kwa ajili ya kutubadilisha ili tumfanane Kristo. Matendo yetu yawe ni matendo ya Bwana, yawe ni matendo matakatifu, kwa sababu yeye aliyeko ndani yetu anaitwa Roho Mtakatifu aliye mtakatifu. Sema amina.
Kwa hiyo ukimpata huyo, kitu cha kwanza unakuwa mtakatifu. Mungu akazungumza, anamwambia Musa, Musa waambie wana wa Israeli. Mungu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kuleta na kudhihirisha maisha ya utakatifu ndani yetu. Tunaanza kumfanana Mungu katika mwenendo, katika tabia, kwa sababu Roho Mtakatifu aliye mtakatifu anakaa ndani yetu. Lakini kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kiongozi. Warumi 8 mstari wa 14 mpaka wa 16 anasema wale wanaongozwa na Roho hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Sema amina. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo ni kiongozi, ameingia ndani yako. Familia bila kiongozi sio familia. Taasisi bila kiongozi sio familia, sio taasisi. Kanisa bila kiongozi sio kanisa. Chochote kile kinachofanyika bila utaratibu, bila uongozi, hakiwezi kikawa sawa. Kwa hiyo mbinguni pia kuna uongozi. Roho Mtakatifu ni uongozi wa mbinguni kuhamia duniani. Roho Mtakatifu ni tabia ya mbinguni kuhamia duniani. Sema amina. Amina inakuwa ndogo. Nimesema mimi ni mwinjilisti, napenda penda makelele. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kiongozi, anakaa ndani yako, anakuongoza kufanya nini, anakuongoza cha kusema, anakuongoza cha kufanya, anakuongoza katika njia zako. Na lazima ujue huyu ni kiongozi wangu. Siku zote kiongozi anakaa mbele, kiongozi anakaa mbele, anatoa maelekezo, kiongozi anaonyesha njia, kiongozi anatoa maelekezo sahihi ambayo unaweza ukayafuata ukafanikiwa. Sema amina. Kwa hiyo lazima umheshimu kama kiongozi aliyoko mbele yako, usimletee kisirani. Ni sawa na dereva anayeendesha gari, lazima utulie, akae mwenyewe, maana analijua gari, aendeshe taratibu. Usianze kumfundisha, kasomea udereva huyo. Usianze kufanya mambo ya ajabu, usimletee kiburi. Amekubeba, anaweza kagafirika akawabwaga chini. Roho Mtakatifu ni kiongozi, anastahili kuheshimiwa, kusikilizwa. Ukae chini umsikilize yeye, anachokwambia ndicho ufanye, usimtie kisirani. Sema amina. Kiongozi. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni upako katika huduma. Luka 4:18, Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Isaya 61 mstari wa kwanza, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni upako katika huduma. Huduma sio kuhubiri tu, ni pamoja na ushemasi, ni pamoja na uzee wa kanisa, maana unawatumikia watu wa Bwana, ni pamoja na uimbaji, ni pamoja na uchungaji na huduma zote, huduma ya maombi, huduma ya nini, huduma ya utoaji. Roho Mtakatifu ni upako katika huduma. Ukitaka unapofanya huduma, mafuta yaonekane, usionekane wewe, usionekane uzoefu wako au elimu yako au ujanja wako au maarufu wako, aonekane Bwana. Lazima ukubali Roho Mtakatifu awe ndiye mafuta ya kulainisha huduma yako. Haleluya!
Usijipigie debe, muache Roho wa Bwana akupigie debe. Usijitangaze, muache Roho wa Bwana akutangaze. Upako utaachiliwa juu yako, utafanya huduma, watu watamwona Bwana, maana yako mafuta juu yako, yuko Roho Mtakatifu ambaye ni upako. Haleluya, haleluya. Watu wengi wamemkataa, ndio maana wanatumia ujanja wao. Watu wengi wamemkataa kama upako ambao ulinenwa na Bwana mwenyewe. Sasa wamekuwa wajanja, wanasoma dunia, wanasoma saikolojia, alafu wanaitumia saikolojia kufanya mambo katika huduma. Ngoja nikwambie, saikolojia haikutokana na Bwana, na Bwana hakuhitaji tuitumie. Yesu alisema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Leo hatumhitaji Roho Mtakatifu, na ndio maana hata tunakwenda kufanya huduma hatupigi magoti tukamwambia Bwana tunakwenda kuimba, ninaomba Bwana utufunike, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, nisiimbe peke yangu. Tunachokifanya, tunaingia kwenye mtandao, tunatafuta style, tunatafuta nyimbo, tunatafuta mambo yanayoonekana, hatutafuti upako. Na ndio maana tunashindana. Walio na Roho wa Bwana wamejaa nguvu ya ajabu ambayo mtu hawezi kuiga. Unaweza ukaiga vitu vyote, unaweza ukaiga kusuka nywele, unaweza ukaiga kushona nguo, lakini huwezi ukaiga mambo ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukaiga, huwezi. Unaweza ukakariri mistari kwenye Biblia ukawa unatiririka kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini ndani mkavu, hakuna mafuta. Watu wanakataa, hata mapepo hayawezi kutii, watu hawezi kuelewa, maana unatumia akili yako. Tunapofika kwenye huduma tunahitaji mafuta. Elimu yetu tunaweka pembeni, usomi wetu tunaweka pembeni, mali zetu pembeni. Haleluya, haleluya. Kazi ya huduma ili iwe na upako inamhitaji Roho Mtakatifu peke yake. Soma uwezavyo, ni vizuri. Hiyo elimu itakusaidia wewe, na ukiitumia vizuri itafanya kazi ya Mungu. Lakini Mungu ategemee hiyo ili akamilishe mambo yake. Mungu anategemea mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kitu cha tatu, sijui ni cha nne, Roho Mtakatifu ni nguvu ya uwezesho. Hebu sema nguvu ya uwezesho. Sema tena. Sema tena. Roho Mtakatifu ni nguvu inayowezesha. Matendo 1:8 tumeshasoma. Anasema lakini mtapokea nguvu. Nguvu maana yake ni uwezo wa kutekeleza kinachokusudiwa. Nguvu maana yake nini? Ni uwezo wa kufanya jambo, sio kubahatisha, kufanya likafanyika. Ndio maana nasema mkienda peke yenu mtaenda kama makapi. Kaeni hapa msubiri Roho Mtakatifu. Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Inajitosheleza. Leo hii tumeiacha kwa sababu kanuni na taratibu za kukaa na Roho Mtakatifu zimetushinda Wakristo, zimewashinda Wakristo wengi. Kwa hiyo wanaona hawawezi kupata kile walichokusudia, wanaingia kwenye mbadala, wanatafuta shortcut. Lakini si kweli kwamba Mungu hana nguvu. Si kweli kwamba Roho Mtakatifu anahitaji msaada. Sisi ndio tunahitaji msaada. Kule mbele tutaona Roho Mtakatifu ni msaidizi, maanake yeye ndio wa kutusaidia. Asaidiwi Roho Mtakatifu na mafuta, asaidiwi na maji, anasema asaidiwi na chumvi, nasema asaidiwi na chochote. Hata kama usemi amina, mimi nasema amina. Asaidiwi na chochote. Yeye ni nguvu kamili. Unajua kwa nini watu wanakwenda kutafuta vitu vya kumsaidia Mungu? Ni kwa sababu ili Roho wa Mungu akae kwako lazima ukubaliane naye. Masharti yake ni magumu, yako kinyume na mchemko au na miemko ya miili yetu na mtazamo na akili zetu. Kwa tunapoanza kupeleka akili yetu kwenye mambo ya Mungu, mambo yanagoma. Tunasema hii nimweke mbali, nitafute alternative. Ndipo pale, kwa sababu ili Roho wa Bwana akae ndani ya maisha yako lazima uwe mtu wa maombi. Mtu anakwepa kuomba, lakini upako anautaka. Sasa afanyeje? Aonekane ana Mungu na nguvu za Mungu ziko kwake, ila maombi yamemshinda, inabidi atafute shortcut. Ndo hayo sasa, unajiingiza kwenye mambo yasiyofaa. Si kweli kwamba Mungu hana nguvu. Roho wa Bwana ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Haleluya. Kitu cha tano, Roho Mtakatifu ni mfariji wetu. Yohana 14:26. Roho Mtakatifu ni mfariji wetu, anatufariji. Anasema duniani mnayo dhiki, anajua iko dhiki, lakini jipeni moyo. Anasema mimi nimeushinda ulimwengu, na kama nilivyoshinda nanyi mtashinda hivyo hivyo. Sema amina. Anatufariji Roho Mtakatifu. Maisha ya Ukristo ni maisha ya vita. Wako watu watawashutumu na kuwasaliti kwa ajili ya Bwana. Unamhitaji Roho Mtakatifu wakati huo ili akufariji. Wako watu watakubeza kwa ajili ya wokovu ulionao. Unahitaji faraja wakati huo. Na nani atakaye kufariji wakati huo? Sio mwingine, ni Roho Mtakatifu. Wako watu watawabeza, watawaudhi kwa ajili ya Kristo. Unahitaji faraja. Faraja itokanayo na watu ni tofauti na faraja itokanayo na Roho Mtakatifu. Sema amina. Jamani, tunampenda Roho Mtakatifu, hatumpendi? Mbona hatumshangilii Roho Mtakatifu sasa? Maisha peke yako haiwezekani ndani ya Yesu. Kwa hiyo yeye ni mfariji. Naomba tusome hiyo Yohana, mtumishi wa Bwana nisome hapo. Yohana 14:26. Soma yote. Kuna vitu vitatu vimebebwa pale. Linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Mtakatifu namba 6. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Yeye anafundisha. Hiyo hiyo Yohana 14:26. Ni mwalimu. Lazima ukubali ukae chini akufundishe. Ukimenyana naye, ukijifanya na wewe unajua, anakuacha. Na hapo ndipo utaanguka, utashindwa. Lazima ukubali kunyenyekea. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake. Lazima utulie ili akufundishe. Hujui chochote, mimi sijui chochote, yeye ndiye wa kunifundisha. Nisijifanye mjanja, lazima nikae chini ili yeye anifundishe. Sema amina. Na ukimpa nafasi akajua wewe ni mwanafunzi. Na ndiyo maana katika maisha yote ya Yesu hakuna cheo chochote ambacho Yesu alikizungumza zaidi ya wanafunzi. Yesu alitembea na wanafunzi. Si mnakumbuka alisema ninakwenda, alafu si muda mrefu narudi. Achana na ile kurudi kwa ajili ya kuchukua watakatifu, achana na hiyo kurudi kwa namna ya Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa na wanafunzi peke yake. Nikitaka kutembea na Yesu lazima nikubali kuwa mwanafunzi, maana Yesu huwa anatembea na wanafunzi peke yake. Si kuna mtu ananielewa? Mwanafunzi ni mtu gani? Ni mtu anayekaa chini, anakubali kufundishika, anakubali kuelekezwa. Yesu hatembei na watu wanaojiweza. Yesu anatembea na wanafunzi, watu wanaokubali kunyenyekea. Haleluya. Na aliporudi kwa njia ya Roho Mtakatifu, alirudi utaratibu haukubadilika. Na ndiyo maana Biblia inasema yeye atawafundisha. Kazi kubwa aliyoifanya Yesu ni kuwafundisha watu. Na ndio maana Roho wake anapokuja ndani yetu lazima afundishe, kwa sababu ndiye Roho aliyekuwa ndani ya Kristo. Biblia inasema kazi nyingine, Roho Mtakatifu atawakumbusha kweli yote. Yeye ni zaidi ya kompyuta. Atakufundisha, atakukumbusha yale ambayo umeyasahau. Roho wake atakukumbusha pale ambapo alikuelekeza au ulisoma ukawa umesahau. Wakati unapohitajika sasa utendaji juu ya kile ambacho uliwahi kujifunza, atakukumbusha kweli yote. Wakati Yesu ameingia kwenye maombi siku 40, baada ya kumaliza maombi, Biblia inasema ya kwamba akaona njaa, mjaribu akamjia, akaanza kumwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mkate. Roho Mtakatifu ghafla akaingia ndani ya Yesu, akamkumbusha nini? Akamkumbusha neno ya kwamba imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo Yesu akamshinda shetani, maana Roho Bwana alimkumbusha ya kwamba shetani asikuongoze, hatuishi tu kwa chakula, unaweza pia ukaishi kwa neno. Kwa hiyo mwambie shetani, huu sio muda wa kula mkate, ni muda wa kula neno. Haleluya, haleluya.
Walikuwa wanajibizana. Utafikiri Yesu kuna kompyuta ndani yake. Shetani akisema Yesu anarejea, Roho Mtakatifu anamrejesha nyuma, anamkumbusha chochote alichokuwa anasema. Roho Mtakatifu alikuwa anamkumbusha majibizano ya uhakika, na Yesu akachomoza akiwa ni mshindi. Haleluya. Nasema haleluya. Kitu kingine, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Anamuongoza nani? Ananiongoza mimi ninayekubali kuongozwa naye. Anamuongoza nani? Anakuongoza wewe unayekubali kuongozwa naye. Mchungaji alisema ya kwamba kunena kwa lugha ni ishara tu, lakini unaweza ukanena kwa lugha na bado ukachapa dhambi kama kawaida. Sababu moja kubwa kwa nini unazichapa dhambi na kunena kwa lugha unanena ni kwa sababu umekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mtakatifu ambaye anapaswa kukufanya kuwa mtakatifu umemkataa. Huwezi ukawa kama yeye kwa sababu unamtia jeuri. Tunapompokea Roho Mtakatifu tunalazimika, ni lazima, kwa kuwa yeye mtakatifu anakaa ndani yetu, tunapaswa kuwa na tabia za Roho Mtakatifu zote zikae kwetu. Wakristo wengi tunaishia kwenye kunena kwa lugha, kunena tu, lakini anayenena tapeli, anayenena mzinzi, anayenena muongo, anayenena muhuni, anayenena mbea, hakagi nyumbani kwake. Kazi yake ni kutafuta tafuta vimaneno na kupeleka peleka, lakini ananena kwa lugha mpaka anaanguka, mpaka kamasi zinatoka. Utatokwa kamasi, lakini bado hujamfanana Mungu. Nimeanza kuwaudhi. Haleluya, haleluya. Mimi ndo nimeanza kuhubiri sasa, maana kuna watu wanajua kunena, ananena mpaka unaona mbingu ndo zimeshuka zimehamia hapa. Yaani tukitaka kwenda mbinguni tusihangaike, twende tu kwa mama fulani, ukikaribiana naye umekaribia mbingu. Lakini huyo huyo ndiye mchonganishi, pere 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 pere. Yaani anapiga kibobo kuanzia asubuhi mpaka jioni, anachonganishaga tu ndoa za watu, anawasemaga tu watu. Akiona mtu amesuka anamsema, akiona mtu amefanyeje anamsema, akiona mtu amefanyeje anamsema, na kunena ananena. Jamani, sijasema tusinene kwa lugha. Haleluya. Usinielewe vibaya. Na bahati nzuri mtumishi ana rekodi, kama ukinishtaki hivyo atarudia recording hii itakusahihisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali Roho Mtakatifu atuongoze kwenye kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu hayaishi kwenye kunena kwa lugha tu. Hapana.
Kwa lugha, lakini tukiwa tunajua tunamtii yeye ambaye ni Roho wa Bwana. Bwana tusaidie asubuhi ya leo, Bwana tusaidie. Watu wa Geita, Bwana tusaidie. Watu wa Kahama, Bwana tusaidie. Haleluya. Maana hapa wanaongea Wakama na Wageita. Wakama wanaongea na maiki, Wageita wanaongea wengi hawana maiki. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfanye Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako. Yeye pia ni mshauri. Andika. Kubali ya kushauri ili maisha yako yapate neema. Biblia inamuita mshauri wa kweli katika Isaya, kwa maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, naye tumepewa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ni mshauri, anatushauri. Tena sio mshauri wa kawaida. Biblia inamuita wonderful counselor, mshauri wa ajabu. Ni wa ajabu. Oh, haleluya. Anakushauri, yeye ni wa ajabu kwenye hiyo sekta. Amewapita washauri wote. Hakuna mshauri wa ajabu. Tunaye mmoja tu, Roho Mtakatifu. Aisee anajua kushauri. Hebu sema aisee anashauri huyo. Alafu yeye kwenye masuala ya kutoa ushauri amesomea sekta zote. Kama una shida ya ndoa, Roho Mtakatifu anashauri huyo. Kama una shida mgogoro kwenye familia, Roho Mtakatifu anashauri. Kama una shida yoyote, yani yeye hajakuwa specialized kwenye sekta moja. Yeye anashauri kila aina ya tatizo ambalo umemshirikisha. Unamwambia Bwana, uchumi wangu hauendi vizuri, biashara yangu inayumba, nifanyeje? Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu tulia, anaanza kukushauri. Unamwambia Bwana, mke wangu anielewi, nifanyeje? Anakuambia tulia, anaanza kukuelekeza. Pigia Yesu makofi, haleluya. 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 Nampenda Roho Mtakatifu maana ni mshauri wa ajabu. I say, tunakimbiliaga tu kwa watu tunapopata matatizo, hatujajua jamaa aliwekwa kwa ajili ya kutushauri. Bwana Yesu asifiwe. Shida imetokea kazini, unawahi kumwambia mume wako au mke wako? Ni sawa, ni mwili mmoja. Mke wako au mume wako angekuwa wa pili. Baada ya kuwa umemtafuta mshauri wa ajabu ili akupe mawazo ya ajabu, ili akupe majibu ya ajabu, ili akupe akili ya ajabu, ili akupe uwezo wa ajabu, ili akupe hekima ya ajabu. Haleluya. Shida inatoka, unamkimbilia. Mwambie Roho Mtakatifu, sina ujanja hapa, naomba unishauri. Mimi nawaza kama mwanadamu, mbona nimeshajaa hasira, nataka kumpiga mtu. Roho Mtakatifu anakuambia tulia. Kwamba unajua nini mwanangu, sio yeye, usimpige, huyo ni shetani. Wewe ulikuwa unamuona yeye huyo, maana katumiwa, unataka kumuinukia kufanya jambo lolote, anakuambia tulia mwanangu, sio yeye. Ni kweli inaonekana kama yeye, sio yeye, ni shetani. Sasa nifanye Roho Mtakatifu, mkemee huyo shetani, mvunje, muhamishe, mtoe, alafu huyo unayemuona atakuwa mzuri. Haleluya, haleluya. Biblia inasema msilipe baya kwa baya, msilipe baya kwa baya. Hayo ndiyo maneno yake, anakushauri kama neno linavyosema, alafu unashinda sawa sawa na neno la Mungu.
Nimesema hivi, wengine wamesomea tu sekta fulani au ushauri kwenye eneo fulani. Mwingine ni mshauri tu wa vijana au wa watoto. Jamani, si tunaelewa? Amina imekuwa ndogo, si tunaelewa? Amesomea tu kuwashauri watoto. Kwa hiyo amesomea saikolojia ya watoto. Mtoto ili akuelewe, usimuharasi. Kasomea milolongo yote. Lakini huyu Roho Mtakatifu, sema ehe. Unanyima ushirikiano, sema ehe. Lakini huyu Roho Mtakatifu anashauri watoto, anashauri vijana, anashauri wazee, anashauri wagikuru, anashauri watu wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anashauri walioko karibu, anashauri walioko mbali. Yaani inawezekana kuna ndugu zako wamekorofishana kule, wako mbali na wewe, lakini wewe uliookoka ukaingia kwenye maombi, ukaanza kumwambia Roho Mtakatifu, ninaomba uwashauri Bwana. Anakuuliza wako wapi? Wako Masumbwe na mimi niko Geita. Washauri Bwana, washauri Bwana. Anasema ndo tabu, mimi hata Geita sasa hivi ninafika na nakwenda haraka sana, naenda kutuliza ghasia. Haleluya. Sisi washauri mwingine mpaka tupande baiskeli, sawa, ndio twende kwenye eneo husika. Sisi wengine mpaka tupande gari, sawa, ndio tufike huko. Sisi wengine tunao tukazuiliwa, ilikuwa kwamba tufike Jumatatu tukakwama kwa sababu za kibinadamu, tukafika Alhamisi. Lakini Roho Mtakatifu saa ile ile aliyoambiwa kwenda anafika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Roho Mtakatifu, a wonderful counselor, mshauri wa ajabu. I say ni mshauri wa ajabu. Kingine ni Mungu mwenye nguvu, tulisema tangu mwanzo. Ni Baba wa milele. Kingine ni mfalme wa amani. Yaani kwake unachota amani tele, kiasi na kipimo kile utakacho. Umekuja na ndoo, chota amani. Umekuja na birika, chota amani. Umekuja na pipa, chota. Umekuja na nini, chota. Umekuja na tenki, chota. Yeye ni mfalme wa amani, manake kwake kumejaa amani. Sema amina. Na nimesema ni upako. Usiandike hiyo maana ushakwisha andika. Naomba niseme hapo kidogo. Roho Mtakatifu ni upako. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu ni upako. Na nimesema kwamba sasa hivi watu hawamtafuti Roho Mtakatifu, wanatafuta vitu tena vinavyoonekana. Na watu wameingia kwenye maisha kama yale aliyoyasema mama mchungaji hapa ya mazoea. Roho Mtakatifu hazoeleki, hakaririki. Kama unataka kumkariri Roho Mtakatifu, imekula kwako. Hazoeleki, anakuja kwa staili yoyote aliyokusudia, lakini kingine anatenda atakavyo. Nataka niseme kidogo kwenye eneo la upako hapo, maana tunautumia vibaya. Upako utokanao na Roho Mtakatifu hautendi kazi kwa jinsi ya kibinadamu. Naomba unielewe.
Haukaririki, hauzoeleki, haushikiki. Uwezi ukaupiga fotokopi wa Roho Mtakatifu, lakini ni mpya kila siku. Ukitaka kutembea na upako huo wa Roho Mtakatifu, jamani nisikie, Roho Mtakatifu, Mtakatifu, nazungumzia Roho Mtakatifu. Kuna kazi ya kutembea na Roho Mtakatifu. Kwanza lazima ujikane, uichukie dunia, usiwe muigizaji, mtu wa kuzoelea wokovu. Uwe ni mtu uliyejaa hofu ya Bwana kila wakati, mtu ambaye hatamani kumkosea Bwana, maisha yake yana hofu ya Mungu. Ukiwa hivyo hautaiga watu. Leo hii upako tunaouona sehemu kubwa duniani ni ule wa kuiga, ni ule wa kukariri, ni ule wa kuangalizia, ni fotokopi ya mtu fulani. Hatuhitajiki kuwa fotokopi ya mtu mwingine duniani, tunahitajika kuwa original ya Mungu. Haleluya, original ya Mungu. Biblia inasema katika Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Mtoto ana sifa ya kupokea tabia chembe chembe, tabia halisi za baba yake. Haigi. Mtoto wa nyoka ni nini? Ana sumu kama nini? Anaua kama nini? Anaumiza kama nini? Mtoto wa Mungu ni Mungu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Upako wa Roho Mtakatifu sio wa kawaida, sio wa kukariri. Nimesema unatembea na Roho Mtakatifu kizembe hivyo, nitembee naye kizembe hivyo. Ndio maana sasa hivi mtu anajua Bwana amempa neema ya kuweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wanapona, analazimisha kila siku wapone, kila siku analazimisha. Yeye amepewa huduma ya unabii, anataka atabiri kila siku. Hatutendi kama tunavyotaka, tunatenda kama anavyotaka. Wakati mwingine wanakuja watu au kwenye ibada zingine ulikuwa unaombea watu, siku nyingine haijalishi watu wamejaa, Roho wa Mungu anakuambia leo usiombee, acha tu kila mmoja aombe. Hatufanyi vitu ili tuonekane sisi tunayetenda, tunafanya kwa sababu amesema tufanye. Sijui unanielewa? Lakini leo manabii wanatabiri kila siku. Huwezi ukaishi na Roho Mtakatifu kwenye mazingira rahisi namna hiyo. Ni mtu ambaye kila wakati unatamani ujifunze kwake. Leo anakuambia fanya hivi mwanangu, kesho anakuambia kingine. Wewe unataka kumkariri. Nasema sio Roho wa Mungu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati alitengeneza udongo akamponya mtu macho, si ni kweli? Kuna wakati alitamka tu neno, lakini leo ni udongo tu, udongo tu, udongo tu, udongo tu. Yaani anayeumwa macho ni udongo, chukua udongo. Hakuna atendage hivyo kazi. Nakataa kwa jina la Yesu. Atendi hivyo yeye, hakaririki. Utakuwa mnyenyekevu nini? Si utajivuna? Si ndio maana kiburi kinaanzia hapo.
Mtu sio mnyenyekevu, maana kakariri kiburi, anajiona yeye na majina makubwa makubwa anajiita, mwingine katapila, we katapila wewe, mwingine sijui ni nini, mnayajua wengine, haleluya. Mwingine sijui transformer, mwingine bulldozer, mwingine sijui nani. Mimi si wakejeli hao, lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu kukaa naye lazima uwe na discipline ya hali ya juu. Unaona mtu anamwombea mtu, hebu njoo. Samahani pastor, hebu njoo tufanye mnana hii kidogo. Sasa unakuona ndio baba. Maana kule wana unyenyekevu kuliko hata ambao wanafanyaga wachungaji wao. Kule kila jambo piga magoti, ndio baba. Unasema ulikuja, ulikuwa huwezi kutembea. Nani amekuponya? Yaani ukisema Yesu lazima alazimisha akurudishe nyuma. Yesu kupitia nani? Umetembea makanisa mangapi? Lakini unasema ulipokanyaga tu ukaoga na nini?
Yes, yes. Yes, yes, yes.
Ulipokanyaga hapa. Ili sio kanisa la kwanza, si ndio? Ulishazunguka sana.
Sana sana.
Haleluya! Pigie mchungaji makofi, haleluya. Yaani analazimisha mpaka umuelewe ni yeye.
Amen.
Kama unajidai hujaelewa, yani lazima tu mpaka unyooshe maelezo ni yeye. Biblia inasema utukufu wako Bwana atukusi. Anayetenda miujiza ni Kristo Yesu, ni Roho wa Bwana aliyoko ndani yetu, sio sisi. We kukaa na mafuta ya Roho Mtakatifu ni kazi, lazima uwe na discipline ya hali ya juu. Biblia inasema wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini sisi wa Bwana tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Bwana anapotenda tunamwambia Bwana, ni wewe uliyetenda, ni wewe uliyefanya, wala sikufanya chochote ili jambo hili litokee. Sio, unajua kuna wakati inafika mahala mpaka mtu anajivunia maombi yake aliyofunga. Sema, unafikiri mambo haya ni mepesi? Niliingia siku 50 kwenye magoti. Na kupiga jicho uelewe kwamba hii sio ya kawaida unavyofikiria wewe. Siku 50 ya jala, jiongeze sasa na wewe ili ujue ni montonkale. Samahani mtumishi, kwa sababu wewe mhubiri mwenzako nakuwa nakutolea tolea mfano hapo. Bwana tusaidie. Inafika mahala yani mtu anaona ni kile alichokifanya. Roho Mtakatifu anaweza kukuelekeza kuomba. Sema amina. Ninywe maji niendelee. Nataka nimalize. Roho Mtakatifu anaweza kunielekeza kuomba. Haina maana ya kwamba chochote ambacho kitafanyika mbele yangu baada ya kuomba kinaashiria au kinamaanisha kwamba ni kwa sababu nimeomba. Hapo watu wanakataa. Kila mmoja amenuna, anataka kuondoka. Mchungaji unatuchanganya. Yes. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anaweza akakwambia kutoa. Haina maana ya kwamba kile kitakachofanyika baada ya wewe kutoa. Ni kweli tunajua mtu akitoa, neno la Mungu linasema anabarikiwa, si ndio? Si ndio? Lakini Roho wa Mungu wakati mwingine anaweza akakupatia maelekezo ya kutoa, sio ili ubarikiwe, Ila anaweza kukuambia utoe ili upone. Sasa wewe utajuaje? Kwa nini uanze kujisifu kwamba mimi unajua nimefanya hivi ndio nikapokea hicho? No, kuna wakati anakuambia utaratibu, anachotaka kwako au kwangu ni utii. Mtumishi, unajua jana niliingia kwenye maombi ndio maana uliona ule upako. Jamani, kuna siku tunaomba, siku hiyo ndio unakuwa mkavu kuliko hata zile siku ambazo uliomba, hujawahi kuomba. Kuna siku tu mtumishi wa Bwana unakurupushwa, hujajiandaa, unakurupushwa, huna taarifa. Mama fulani utasimamia ibada ya wamama. Siku hiyo nakwambia Bwana anaachilia maupako, hujaomba. Unaniambia nini sasa hapo? Unaniambia nini sasa hapo? Wewe unajivunia nini? Tena ulikuwa unaogopa. Mchungaji amekwambia, unasema mchungaji nitasema nini? Sijajiandaa. Anakuambia nenda usiogope. Alafu siku hiyo inakuwa ni zaidi ya siku zile ambazo uliwahi kujinyima, ukalia na kamasi zikatoka. Siku hiyo kuna wingu la ajabu. Ni nini ambacho nakimaanisha? Hatupaswi kujivuna kwa chochote. Bwana hutenda atakavyo kwa wakati aliyokusudia yeye. Wakati wake ni tofauti na wakati wangu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni upako. Na nimesema hivi, watu wanauacha upako wa Roho Mtakatifu. Unafikiri kwa nini? Ni mgumu kutembea naye. Maana ana mambo, anaweza kuambia mambo ya ajabu. Wewe Yesu alitembea naye, Yesu alikiona cha moto. Niulize mchungaji, unathibitisha wapi? Niulize basi. Yesu mwenyewe alikiona cha moto, alisema, oh, usiondoke Roho Mtakatifu, ukae kwangu, niatende tu mapenzi ya Baba. Mpaka akawa anawatangazia watu, mnayoona yafanya hayatoki kwangu, yanatoka kwa Baba. Watu wakasema sawa, lakini alikiona cha moto kutembea na Roho Mtakatifu. Siku moja from nowhere Yesu amekaa, sijui alikuwa ameandaa misuba au ameandaa wali, Roho Mtakatifu akamchukua mpaka nyikani, maombi siku 40. Unafikiri kutembea naye ni rahisi? Jamani, nakurupua tu from nowhere, umeandaa mawali yako na chips, nakwambia maombi siku 40. Twende. Sasa niombee hapa hapa kanisa. Nyikani twende. Nyikani hakuna maji, twende huko huko. Si naenda kufa, twende. Unafikiri kwani watu wanakimbia? Au hamtaki Roho Mtakatifu? Ana mikiki mikiki pastor. Hey, hey. Unaweza ukakonda ukawa kama Piriton. Na lenyewe ndio tunakwambia. Sasa Yesu, angalau hata niwe napozea kama maji hata kidogo jioni niwe na kunywa kauji. Hakuna kunywa uji. Si nitakufa sasa. Ufi. Unaanguka unajihurumia, unamuonyesha kama vile mtoto ambaye anadeka, unamuonyesha sasa ulivyoishiwa nguvu. Ona sasa mpaka nimeanguka, Roho Mtakatifu, ona. Sina nguvu hata za kuomba. Hivyo hivyo. Alafu huyo ndio awe rafiki yako. Si unakufa kabla ya wakati. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Roho Mtakatifu akamuongoza Yesu kwenda msalabani. Msalaba. Watu wanapompokea Roho Mtakatifu huwa wanatamani tu vitu vya heshima heshima. Hey, wapendwa, kusifiwa sifiwa. Nionekane sasa. Mimi naitwa Zakaria. Nionekane sasa Zaka ana upako. Na watu wote wajue. Pita unapiga saruti. Napita sasa. Napita. Nimeanza tu huduma juzi. Natengeneza mazingira. Kuna mtumishi mmoja ameanza huduma kanisa changa, analazimisha mimi mchungaji lazima Mpakwa mafuta wa Bwana, samahani kama nitakuwa nimewekera wachungaji, lakini mimi napenda kusema kweli. Mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana. Siwezi kwenda kwenye mazingira ambayo ni ya aibu. Lazima kila ninapokwenda kanisani mnanitafutia usafiri wa gari. Kanisa ndio limeanza, lina watu 5, 6, 7, 8, na wote wamekuja wanamtaka Yesu, angalau hawape hata mkate. Wewe hao hao unaanza kuwakurupusha waanze kuwa wanakuchangia, unakwenda kwa teksi kila siku kwenda na kurudi kwa sababu tu wewe ni mtumishi wa Bwana. Kwani sisi wengine tuliokuja hapo ni watumishi wa nani na kuswalika? Sisi tunamtumikia nani? Mbona tunakuja kwa miguu? Sina wewe utembee, ni wakati wa kutembea Bwana. Kila jambo na wakati wake. Haleluya! Usilazimishe. Ni wakati wa kutembea, tutembee. Ala, mwambie mwenzako nitakupiga ngumi. Wewe ukimpiga mtu, we. Nani aliyempiga mtu tumuongeze sala toba? Mamchungaji mmepigana? Haleluya! Kila jambo lina wakati wake. Kisa tu fulani. Hapana. Mtu aliye na Roho Mtakatifu kwanza tabia yake unyenyekevu. Mwenye asili ya kujiinua, jamani, tunamjua kibiblia ni nani? Useme kwa nguvu jamani, ni nani? Alifanya hivyo akiwa wapi? Ndiyo sababu ya yeye kushushwa wapi? Tukaambiwa ole wa dunia, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule mwovu ametupwa wapi? Ametupwa kwenu huku duniani, mnaole. Kazi ukiliona litumishi linajiinua jiinua, ujue ndani yake hajakaa sawa sawa, yamkini kuna pepo ndani mle, kwa sababu kiburi sio asili ya Mungu. Sisi tumeambiwa tunyenyekee. Katika Wafilipi Biblia inasema Yesu alinyenyekea hata mauti ya msalaba, na baada ya kunyenyekea ndipo Biblia inasema Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Haleluya! Unataka kuwekwa juu, lazima nihakikishe kila siku ninajikontrol kukaa chini, hata kama najua wakati mwingine nijifanye sijui, ili anayejua zaidi anijulishe na mengine. Mwingine mpaka hata huduma za wengine hazikubali, anajiamini yeye tu. Akifundisha mwingine utamwona tu kanisani, akifundisha mwingine leo anafundisha, mchungaji naye amekurupuka, huyu mchanga. Anyway, lakini ingekuwa mimi kanisa langu bado nilikutana naye juzi pale anaongea na mtu, mimi mpaka nikahisi labda ni hawala yake. Huyu asingepewa madhabahu. Wewe ulihisi, uliona? Mbona wewe pia wewe unapewa, lakini kauongo si unako? Kuna watu wamenuna hapa wanataka kunipiga mawe. Mchungaji tusaidiane. Naweza nikapigwa muda wote. Haleluya! Haleluya! Yaani hataki. Mwingine akiimba, hii sauti ya chura. Yaani kuna mtu ana matatizo, sema kuna mtu ana matatizo. Hujapata kuona. Kuna wengine hawajasema. Hebu sema kuna mtu ana matatizo. Hujapata kuona. Akiona mtu amesuka ananuna. Yaani nazo ni nywele. Akiona mtu anacheza na yenyewe ni style. Jamani. Si fujo hizo. Akiona mtu anakula, jamani, huku ni kula kufanyeje? Jamani, si fujo hizo. Mtu anaimba, anaimba anatutukana. Si mabango hayo. Yaani yeye habarikiwagi.
Ila yeye anataka mumuelewe. Tena mumuelewe kabla hajamaliza. Ili anaanza tu mwe mmeshafika na mwisho mmeshamuelewa. Mwambie tumekuelewa, wewe ni wewe tu, hakuna mwingine. Hiyo ni roho ya shetani. Haleluya! Nasema haleluya. Kama unabarikiwa simama juu, mshangilie Bwana. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Unaweza ukakaa. Bado tunaendelea, sema amina. Sema amina. Mwambie mjirani yako, ni wewe, mbona unanuna useme amina? Au ni wewe? Au ni wewe? Muulize, au ni wewe? Mbona kama vile umechomwa moyo? Haleluya! Aliye na roho wa Mungu yuko tayari kuwasikiliza wengine. Pastor ameniita hapa kuhubiri, sio kwamba ana ujumbe au hajui kushika mic. Ana ujumbe yawezekana mzuri zaidi, lakini amekubali kukaa. Nimependa kitu ameniambia asubuhi, mimi huwa napenda kukaa huku ili nipate ujumbe, nisiwe naangalia tu kiuno cha mhubiri. Nikasema waweja baba. Na mimi napenda hivyo hivyo, hata kanisani kwangu nakaga, jamani sijasema eti wanaokaa huku wanajiinua. Hapo utakuwa umeongezea wewe. Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni, si kwa kulazimisha wala kwa kuiga, si ndio? Atende kama alivyokusudia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu abarikiwagi kabisa na roho wa Mungu, akianza kunena mnamwacha kwenye ibada, anaendelea yeye. Kwanza ninyi wachovu. Yaani mtu ananena akitoka pale na kiburi juu amejiinua. Yaani niliwapeleka masafa wote, waliyeyuka wote. Cheza mimi, acha haya mambo sio. Nilipeleka nikasema ngoja uone sasa. Nione. Gideoni aliambiwa wale watakao kunywa ngoja uone. Eti umepelekwa na Roho Mtakatifu, ukimaliza utaanza kujivuna. Eti wote walikimbia umebaki wewe. Yesu hata kusema hayo. Unajua wanafunzi wake walikimbia. Yesu wanafunzi wake walikimbia baada ya kuwa jaribu limekuja. Lakini hatuoni kauli yoyote ya Yesu ya kujigamba. Yeye aliwatahadharisha tangu mwanzo, ombeni msije mkaingia wapi? Akaenda zake kiasi cha kutupa jiwe, si ndio? Akaomba, akarudi tena, akakuta wamelala. Sema jamani, mnalala? Kuna mambo yanakuja heka heka. Wapendwa, muombe. Hamkuweza kuomba hata saa moja. Kumbe alikuwa anawasikiliza. Wakati mwingine wachungaji, kumbe tumepewa uwezo wa kuwasikiliza washirika. Je, anafikishaga hata saa? Hata kwenye kitunga aliangalia. Yesu alichungulia kwenye kitunga. Haleluya. Simaanishi kwamba tu tunachungulia kila siku, isipokuwa umeongozwa na Roho. Haleluya. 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 Akarudi tena kuta wamelala. Akasema jamani, nawaambia mapema, mmeshindwa mara ya tatu, haya laleni, mtaona malipo yake. Mimi nimemaliza. Wakalala. Walijua wataishia tu kulala. La mgambo likalia, wakayaona majeshi yanakuja, saa imefika. Sasa mlikuwa mnaambatana na Yesu, ni wakati wa Yesu wenu kujaribiwa. Mliokuwa karibu naye, na ninyi pia mtapitia misukosuko kwa sababu mlitembea naye. Unajua kilichotokea nini? Kwa sababu waligoma kuomba, hawakuwa na nguvu ya kustahimili. Biblia inasema Petro akamkana Yesu. Petro ndo alisema, Baba, twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Yaani mimi ni noma, wengine wataondoka, mimi siendi. Mwambie mwenzako ni neema ya Mungu tu mpendwa. Usijivune. Biblia inasema ajidhaniaye amesimama, angalia asifanyeje? Asianguke. Wanaangukaga ambao wamesimama, hawaanguki waliokaa. Sijui unaelewa? Hawaanguki waliolala, wanaangukaga waliosimama. Yaani mimi na wewe Ambao tunajiona leo tuko vizuri, ndio tuwe na tahadhari kubwa, kwa sababu kuna uwezekano kwetu sisi kuanguka. Kwa hiyo usije ukajivuna kwa jambo lolote. Petro alikimbia. Wanasema, Petro, wewe ulikuwa na Yesu, mimi hamna. Unaona hata alivyosema hamna ni kama Yesu. Hiyo hamna, si Yesu ndo anasemaga hivyo hamna. Hamuna. Natoa tu mfano. Hiyo hamuna siwa ni ya Yesu. Kama Yesu. Petro hata kusema kwako ni kama Yesu. Nani? Hii, yani sura hii. Hebu niangalie vizuri. Hii sura na ya Yesu alivyo kwanza. Unaweza ukazifananisha kweli? Hapo anakwepa tu. Bwana tusaidie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi nyingi, na akikaa ndani yako kazi kubwa anakuponda ponda ili umfanane aliyepondwa kuliko wote aitwaye Kristo. Ukisema uwe kama yeye, utaziona baraka za Mungu. Hautajitwalia utukufu kwenye jambo lolote. Ni kwenye kikao ukasema vizuri kuliko wote, usikubali kupokea hiyo sifa. Mwambie Bwana, si mimi niliyeongea, maana mimi najijua mkaidi mwenye majigambo, lakini ikiwa watu walibarikiwa na kusema kwangu na ushauri wangu, ni wewe Roho Mtakatifu, maana kila kazi njema ni yako. Chochote chema unamsukumia. Yesu alimsukumia Roho Mtakatifu, akamuita kwa jina la Baba. Wakati walipomuita mwema, akasema hakuna aliye mwema. Ndivyo walivyo wa Mungu, hakuna aliye mwema. Aliye mwema akamsukumia Mungu Baba yake. Sema amina. Walio na Roho wa Bwana wanawaelekeza pa kupeleka uzuri, hawakubali kukaa nao, kwa sababu ukianza kusifiwa sana, yani nikakubali misifa sifa sana, maanake nakaribisha anguko kwangu, kiburi, dharau, waona wengine hawafai, hawana kitu, nataka wewe tu, maana wanakukubali. Ni kweli unakubalika. Anayekubalika si mwanadamu. Lazima ujue aliyepata kibali ni mbarikiwa wa Bwana Yesu Kristo. Naomba usimame useme tena amen. Alafu uendelee kusimama tu hivyo hivyo, sema tena amen. Wakati huo mtumishi unanisetia vizuri kama ambavyo unapenda, usichanganye changanye kama hivyo kwenye sifa na kuona unakuwa busy sana. Nenda tu kwenye kinanda chetu hicho kikubwa, weka string nzuri. Uwe unatulia tu hapo hapo mtumishi. Ndio na mchungaji anahangaika kweli, sijui kinanda kinakusumbua, kina button zina, lakini utulie sehemu moja tu, tulia tu sehemu moja. Ongeza string hiyo kidogo. Ongeza string hiyo kidogo. Nyosha mikono yako miwili juu kwa Mungu wako. Rabo shanda rabakaya rabashete rebo. Nyosha kabisa juu kama unaweza. Kwa nini wanapenda kuambia watu kunyosha mikono yao juu? Ni ishara tu ya kumheshimu Bwana, waamini kwamba yuko Bwana katikati yetu. Unajua anapokuja mfalme yoyote, labda rais na nini, utaona saruti zinapigwa, kuna namna nyingi zinafanyika mbele yake, na yeye anajisikia kweli mimi ni mfalme wao. Sisi ambao tumeokoka tuna imani kwa Mungu, tunaamini Mungu yuko katikati yetu. Na chochote tunachokifanya hatukifanyi kwa ajili ya mtu, tunakifanya kwa imani kwamba tunayemtendea ni Bwana. Tunaposema kuinua mikono miwili juu, huwa tunamaanisha kwamba Mungu yuko hapa na tumeinua mbele zake, kwa sababu chochote tunachokifanya tunakifanya kwa njia ya imani. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Roho Mtakatifu anaweza akakuponya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tunaenda kumuita mchana wa leo.
Yeye ni msaada wako. Kuna mambo mengi ambayo umeomba ushauri kwa watu, lakini bado hajakaa vizuri. Leo tumesikia Bwana anasema yeye ni mshauri wa ajabu. Unamhitaji Roho Mtakatifu zaidi ya uhitaji ulionao wa fedha. Unamhitaji Roho Mtakatifu zaidi ya hicho ambacho unakiona kwamba ukikipata mambo yatakuwa sawa. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Na leo tunakwenda kupaza sauti zetu kwa Bwana ya kwamba Bwana, tunaja na wewe, tunaja na wewe, tunaja na wewe, tunaja na wewe, tunaja na wewe. Roho wako akae ndani yetu, tusiwe watu wa kawaida. Roho wako akae ndani yetu, injili yetu isiwe ya kawaida, uimbaji wetu usiwe wa kuiga, kukopi na kupesti, utumishi wetu usiwe wa kuangalizia mahala fulani. Tuchukue kutoka kwako. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Inua your string. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno? Imba kwa sauti yako yote, inua mikono yako miwili juu, usichoke. Alafu tumia nguvu yako kuimba kwa imani. Tumia nguvu ya kuimba kwa imani. Fumba macho yako, mawazo yako yamwelekee Bwana, usimwangalie mtu. Yawezekana jirani yako amhitaji Roho Mtakatifu, yeye ameshatosheka. Gimi lolote usilo liwe. Je, kuna neno? Paza sauti yako. Oh, kina neno usilo liweza. Je, kina neno gumu lolote isilo liwe? Sema usilo, usilo liwe, oh, usilo. Inua sauti yako Bwana. Liwe, sema usilo, oh, usilo, hakuna jambo silo liweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa nasi tangu tulipoanza semina yetu mpaka leo tunamaliza. Kwa neema yako Bwana, umenitia nguvu Bwana Yesu. Kwa akili zangu sikujua ya kwamba taweza kufika siku ya leo, lakini Bwana umenipa neema, ninakushukuru. Umekuwa nasi Bwana kwa neema yako, kwa nguvu zako. Leo tumemaliza semina yetu, lakini Bwana tunalo neno la kuzungumza na wewe. Tunapokamilisha na kuhitimisha semina yetu siku ya leo, tunaomba tusitoke peke yetu, tuondoke na Roho wako, maana tumegundua kuna umuhimu wa kuambatana naye.
Kuna umuhimu wa kutembea naye, kuna umuhimu wa kukaa naye, kuna umuhimu wa kuishi naye, kuna umuhimu wa yeye kutuongoza. Akiwa ndani yetu, hatutakuwa Bwana kama tulivyokuwa, hatutatembea kama vipofu, maana yeye ni nuru, yeye ni nuru, yeye ni nuru, yeye ni nuru, yeye ni nuru. Neno lako linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu, na neno ni wewe Kristo ambaye umekuja kwa mfumo wa Roho Mtakatifu. Mimi sitaanguka kwa sababu yeye yuko mbele yangu, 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 yuko mbele yangu. Ninaomba Baba akae mbele yangu, akae mbele yangu, akae mbele yangu, akae mbele yangu, anipe usemi yeye, aniambie cha kufanya, anijulishe nyakati na majira. Hiki ni kipindi gani, aniambie. Ninaomba Baba, kwa sababu umetufundisha mchana wa leo ya kwamba yeye ni mwalimu, wacha atufundishe, atufundishe, atufundishe. Paulo akasema injili yangu sio inayotokana na hekima ya kibinadamu, bali ni Roho wa Bwana, wala sifanyi vitu vya kuigiza. Tunaomba Bwana kama Paulo alivyoomba ya kwamba yeye atufundishe. Akasema sio mimi ninaishi, bali Kristo ndani yangu, awe ndani yangu, awe ndani yangu. Kati ya vipindi ambavyo tunakuhitaji Roho Mtakatifu zaidi ya majira yote ni kipindi hiki, maana ni kipindi cha mwisho. Teknolojia iko juu, watu wanaifuata. Mambo ya kiulimwengu yametawala, kila mmoja anayaelewa. Mambo ya rohoni yanaonekana ni mageni, wala hayatakiwi kuwepo. Lakini Bwana, hatuwezi kuushinda ulimwengu kama Roho wako hayuko katikati yetu. Nataka nisikie mtu anaomba, kila mmoja augue kwa nafsi yake. Haya ni maombi zaidi ya kuombea gari. Najua kuna mtu anataka gari, kuna mtu anataka mchumba sawa, kuna mtu anataka shule sawa, lakini haya maombi ya kumhitaji Roho Mtakatifu ni zaidi ya uponyaji unaoutaka wa mwili. Mtumishi wa Bwana, tushirikiane. Ribo shakataraba. Ribo kosha prakataraba karabasheta. Ningependa kuona watu wanabubujika kwa Roho Mtakatifu kwa Bwana. This is more precious than any prayer you can pray. Yani kati ya mahitaji yote ambayo ni mahitaji ya muhimu tunayoweza kuugua na tukayahitaji kila siku, mchana, asubuhi, usiku, ni hitaji la kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu na kukubali maongozo yake. Maana hicho ndicho tumepungukiwa akikaa ndani yetu. Oribo sheketerebo koyaba. Yenderebo koshe kataraba karaba shatarababa. Yandaraba koseberebeketerebo koshabarakataraba karabashete. Riboko seba kataraba kayabashandaraba korebesheterebo. Riaboko seberebeketerebo koshabarabakatarabakoya. Yenderebo boseketerebo koseterebo koyabashataraba. Thy Holy Spirit, Lord, thy Holy Spirit, Lord. Let him lead us, let him direct us, let him do everything in our lives. He's the one we need, he's the one we need. I usually tell you, Lord, I'm not in need of money. I'm not in need of somebody to support me. The Holy Spirit is there to support me. When you are in me, I am more strong, being confident in you, Lord. I need you more than anyone. Okay, we might be in need of partners to partner with us in the ministry, but you are the partner number one. If you will partner with me, Holy Spirit, if you can partner with me, if you can partner with me, it is enough. Because I know your partnership is not like the partnership of men. Men can be proud of what they have done. They can support me and then come in with jealous and say, we are the one who has given him. I I need your partnership. Karabakosha katerebokoshe prakanda rabaka. I know with you I can do everything. It is only you that I need. It is only you that I need. It is only you that I need. And this is my prayer today, Holy Spirit. It is only you. It is only you who can make it. It is only you to take me to another level. It is only you to support me, Lord. It is only you to encourage me. It is only you. It is only you. It is only you. It is only you, my Father. It is only you. It is only you. It is only you, Jesus. I need you, Jesus. I need you, Jesus. I need you, my Lord. I need you, Jesus. I need you. I need you, Holy Spirit. I need you. Lead me, Lord. Teach me, Lord. Direct my paths. I need you, Lord. I'm thirsty of you. It is not only that what I'm speaking, but it is from the depth of my heart that I need you. You are my God. You are my everything. You are holy. You are holy. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Shibarabakata rabakaya rabasheta. Rabakosekete. Kwa dakika mbili, wewe ambaye umekaa, naomba usimame dakika mbili tu. Dakika mbili tu, kuna kitu nataka tukifanye. Dakika mbili tu. Alafu weka mikono yako miwili yote kwenye kichwa chako, kwenye kichwa chako. Weka mikono yako miwili yote kwenye kichwa chako. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Juu ya maisha yangu. Juu ya maisha yangu. Juu ya maisha yangu. Roho Mtakatifu. Ndani yangu. Ndani yangu. Ndani yangu. Ndani yangu. Roho Mtakatifu. Kwangu. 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 Roho Mtakatifu. Nijaze Bwana. Nijaze Bwana. Nijaze Bwana. Nijaze Bwana. Roho Mtakatifu. Nijaze Bwana. Nijaze Bwana. Sema kwa sauti, nijaze. Sema tena, nijaze. Sema tena, nijaze. Sema tena, nijaze. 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 Sema kwa sauti, nijaze. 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 Rabakaya bashata rabako rabashata. Rabako rebeshete rebo. Reboko shabarabakata. Yanda rabako shabarakata. Yande reboko shebrekete bashata. Shanda roko rabosha barabakata barasita. Riboko rabashata rabaka rabashata. Arieboshida rabaka rabashata rabakosha. Raboko shebrekete rebosa barakata. Yanda rabako rabase brekata basha. Haprojibuko shakata brakata rabashata. Riapakasha kata rabako rabasita. Rabakosha kata rabaka brakate. Yande reboshe kata paka prekete. Amrikoshe kaprekata rabakosha tarabakaya.
Riebobose kata maye beketa papreketa rabakose tabaya. Yandarababose takora brakate. Rieboma senda rabakoyaba. Ah, my God, I give you praise. Nijaze Bwana, nijaze. Yesu. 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 Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu. Jina lako lina nguvu. Baba, ninakushukuru kwa yote ambayo unafanya juu yetu. Asante kwa neema yako. Yawezekana kuna mtu mgonjwa, naomba usogee hapa tukuombe kwa ajili yako. Ulipewa mwaliko huo ya kwamba tunaomba pia kwa wagonjwa. Tunamaliza au una shida yoyote, fanya haraka ili tumalize. Fanya haraka ili tumalize. Fanya haraka, fanya haraka, kimbia haraka. Una shida yoyote, aje tuombe, unahitaji tuombe. Nyosha tu mikono yako miwili juu. Sitapata muda wa kuongea na mtu mmoja mmoja, lakini tutafanya maombi ya imani kwa pamoja. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Mchungaji nisaidie kuitikia. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda
Ametenda maajabu,
maajabu, siwezi ku. Nyosheni mikono yenu vizuri juu. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda.
Ametenda maajabu, nami kueleza.
Tuwaombe, tuwaombe, tuwaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaachilia neema yako na nguvu zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lay your hand, Pastor, we pray for them.
Ametenda
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo.
siwezi kueleza,
Oh, siwezi,
siwezi kueleza,
siwezi kueleza.
siwezi kueleza,
Ametenda maajabu nami siwezi.
nami siwezi kueleza.
Rema Santo Riamanaya, Rema Kandabasai Karabonaya, Rema Santo Riamakarabasika, Rema Kanamakarabasaya, Rema Santo Riamakaraba, Resatora Makarabosaya, Rema Sakaraba Karena, Rekosakaraba, Rema Sakaraba, Yanda Rabasika, Roma Sakaraba, Rema Sakaraba, Roba Sakaraba.
Ametenda nami siwezi kueleza, siwezi kueleza,
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunatamka uzima juu yako, natamka uzima juu yako, natamka uzima juu yako, natamka uzima juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Ajabu.
Remasaya rabosika remoko na masaya.
Resa kanamakarabasika yandaramasakarabonaaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na achilia uweza wa Bwana wa kuponya, uweza wa Bwana ukufungue, uweza katika jina la Yesu Kristo.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Baba, asante kwa ajili ya uponyaji wako.
Ametenda.
Baba, asante kwa ajili ya uzima ambao unauachilia kwa watu wako. Asante Mwokozi kwa ajili ya uzima wako. Pokea sifa na utukufu na heshima na enzi na azama. Bwana, tunakupigia makofi maana unastahili. Mpe Bwana utukufu, mpe Bwana utukufu, mpe Bwana utukufu mwingi. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah.